Nimekuja hapa kukupa onyo. Sitaki unifuatilie. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Yaani wewe unakuja kwenye familia za watu, unajifanya unajua sana kushauri maisha ya watu, si ndio? Sasa unataka unijue? Aya, ushanijua sasa. Ninachokuambia, ninakupa onyo la mwisho. Sitaki unifuatilie. La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana.
Allahu Akbar. Ah! Hali JR imepatikana. Sikiza wewe chula. Taingia kule mtaani kwako kule. Unaita session hizi hizi. Alafu mimi sikuja pale kwa ajili yako wewe, wala kwa ajili ya session zako hizo. Mimi nimekuja pale kwa mwanangu. Mwanangu amekuja mtaani kwangu, nimepiga naye story, akaniambia njoo mtaani kwangu, nimeenda. Na ndio pale nilipokuja. Naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani. Mimi kodi zako zote nazijua. Wewe session zako zote mimi nazijua, ni mtu session sana. Ila sasa nikwambie tu kitu. Mimi ni mhangaikaji kinoma kushinda unavyojua wewe. Alafu uchawi uliona wewe ni mdogo sana. Sisi tunakaa na majini, mavampire, mazombi tunakaa nao, sema wewe mtoto mdogo tu ndio kumtisha hapo. Mimi shangaika sana kwa babake. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama walivyokuja ndio uondoke hivyo hivyo, kwa sababu mimi sishindani na wewe. Wala mimi siwezi kudili na wewe kwa sababu bado mtoto mdogo sana. Ila kama unataka kudili na mimi, sasa utapotea vibaya. Wewe si mchawi, umekuja hapo kwa mazingira nini? Sasa geuka tena, geuka, rudi mtaani kwako. Kasumbuane na wale wale. Mimi kunisumbua uwezi wala kunipa pressure uwezi. Kamsumbue mwanangu, mimi nitakupoteza.
Unajifaa unaongea sana, si ndio? Sasa endelea kunifuatilia. Ndio utakuja unijue mimi ni nani.
Alhamdulillah. Ee Mungu nipe subra. Katoto kadogo, kazuri, kachawi. Sio unapata hapo uchawi wake katoto. Sema nimebuki kitu kimoja, mimi mwenyewe ni fara kweli. Kama kuja hadi hapa ni katoto kazuri kai nitakuwa nikaribishe geto haka. Nikibamize. Nikichachue. Alafu kiondoka na uchawi wake kipeleke mbele uchawi wake. Unaona kinachomsumbua ni kitu kingine sio uchawi. Ila nini? Bali. Kwa maana naye.